Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na performance ya Davido siku ya jana kwenye World Cup, kombe la dunia huko Qatar, na by the way ilikuwa ni bonge la performance, performance moja kali kinyama, safi kabisa, nilipenda japo niliumia saa za mwisho kwa sababu nilikuwa mimi Ufaransa kule, nilikuwa nimejiweka kule, lakini ndo hivyo wakapigwa, unaona bwana, lakini sio mbaya, au sio? Walipambana kwelikweli. Mbappe alipambana kwelikweli, lakini ndo hivyo, bahati haikuwa yao. Lakini kama ni boli walisakata, kabumbu ilipigwa. Watu wanasema kwamba ile ni moja kati ya fainali ambayo ilitikisa dunia. Ni moja kati ya fainali kali kuwahi kutokea, ni moja kati ya fainali bomba ambayo watu walienjoy. Unaona bwana. Sasa Davido na Mange Kimambi ndo tuko naye hapa, na Davido pia alikuwa kule na Chioma mwanamke wake. Sasa hivi huyu ni mwanamke kabisa na sio mpenzi kama ambavyo ilikuwa pale awali. Huyu sasa hivi ni mwanamke kabisa, halali kabisa, kwa sababu alimuoa ili waweze kuzika mtoto wao ambaye alifariki kwa ajali ya maji, au sio? Ya kwenye swimming pool ya pale nyumbani kwa kina Davido. Kutokana na tamaduni ya kina Davido, manake ili yule mtoto aweze kuzikwa kama mwanafamilia, manake Davido anatakiwa awe amemuoa Chioma, lakini kama hajamuoa Chioma yule mtoto hawezi kuzikwa kama mwanafamilia. Unaona bwana, sasa sijui atazikwa kama mtu baki nadhani, au sio? Ya, kwa sababu Davido hajamuoa Chioma, so ikabidi amuoe chapchapo ili mtoto aweze kuzikwa kama mwanafamilia. Sasa Mange Kimambi jana baada ya kuwaona huko Katari, na hapa naona designer wake jana Davido alikuwa ni Chioma, na suruali ambayo kidogo alikuwa ameivaa Davido ndo watu wengi sana wanaiongea kwamba du, mbona kama suruali imechanika chanika, lakini hapo bei yake unaambiwa ni 10 milioni plus. Kwambio suruali ya Davido kama ilivyochanika chanika, imechanika chanika fulani hivi, lakini bei yake hapo utaambiwa ni 10 milioni plus. Sasa hapa Mange Kimambi akaja akasema Davido na Chioma Katari. Anasema Davido kaposti kwa mara ya kwanza tangu walipofiwa na mtoto wao Ifeanyi. Anasema kwamba wapo Katari na Chioma. Davido atatumbuiza leo kwenye fainali za kombe la dunia, maana ilikuwa ni jana. Anasema hivyo hatakuwa kweli washazika hawa kweli, maana hawa tamaduni zao huwa wanaendelea na mambo yao, kumbe bado hawajazika. Du, imekaaje tena hiyo jamani? Kwamba bwana kutokana na tamaduni za hawa kina Davido au wa Nigeria, sijui tamaduni ile, sijui guba, nimeshasahau. Kwamba bwana waga wanaendelea na mambo yao kabla hata hawajazika. Hapa ametolea mfano, anasema kwamba nakumbuka P Square walifiwa na mama yao, waliendelea kupiga show, kumbe hawajazika mama yao. Kwamba kina P Square bwana walifiwa na mama yao, lakini wakaendelea kupiga show, kumbe bwana hawajazika mama yao. Kwa sasa mpaka kipindi hicho kweli, kutokea kipindi hicho yule mtoto amefariki mpaka leo hawajazika, du, mbona itakuwa ni shida. Kwa sasa Mwenyezi Mungu awape utulivu wa moyo, awajalie mtoto mwingine kopi ya kama yake. Wamepungua kweli maskini. Kwamba bwana wamekonda. Kufiwa bwana na mtoto si kitu cha mchezo bwana. Alikiba anakuambia maumivu ya kufiwa na mtoto, mpaka uwe na mtoto ndo utajua maumivu yake yako vipi. Maumivu ya kufiwa na mtoto, hata kama hujafiwa na mtoto, lakini ukiwa na mtoto utafahamu yale maumivu yako vipi. Kwa hiyo lazima kukonda, lazima kupungua, lakini ndo hivyo maisha lazima endelee. Lazima maisha endelee, lazima uendelee kutafuta pesa, watoto wengine watapatikana na maisha yataendelea. Yeye akaja akasema kwamba huyu anasema kwamba hasa kwamba maskini Chioma yani anaonekana bado hayuko sawa kabisa, kwa emoji ya kulia.
Kwa sababu kwamba nilikuwa na rafiki yangu wa Kinigeria alisema kwa sheria zao kama akifa mtu below miaka 18 wanazika haraka haraka sana, hata sherehe za maziko hawafanyi. But kwa mtu ambaye ni above 18 inaweza cheleweshwa na kufanya sherehe. So kama huyo Davido lazima kashamzika mtoto wake. Naona bwana. So hapa ameweza kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na tamaduni za huko Nigeria kwamba kama mtu akiwa below miaka 18 anazikwa faster faster kabla hata ya kufanya sherehe, na sherehe hata inaweza isifanywe. Lakini kwa mtu mzima anazikwa mdogo mdogo sana, anaweza hata kafanya sherehe then ndo mtu akazikwa. Mwingine akaja akasema kila nchi ina tamaduni zao, kwa sababu kwamba bado anaandaa sherehe za mazishi, labda wamefanya private funeral. Mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba hawajazika bado, misiba yao inachukua miezi mingi sana hadi mwaka mzima, iwe sherehe kubwa sana. Kwa sababu kwamba hivi, kwa nini watu wa West wanafanyaga hivi? Huwa sielewi kabisa. Huyu akaja akasema ameshazika, huwa wanafanya sherehe kwa mtu ambaye ashavuka miaka 18, na hiyo sherehe ni kama wanafurahia maisha yake duniani. Ila kwa ambaye yuko chini ya miaka 18 wanakuwaga hawafanyi sherehe kwa sababu hajaishi maisha wala miaka mingi. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba wale bata tu maisha yenyewe ndo haya haya. Chioma awe makini, Hamisa sio wa kusogelea sehemu, kwamba awe makini, Hamisa sio wa kusogelea sehemu mlipo, anaweza akasepa na mista wako. Sasa kwa tatizo anasepa nao, alafu akishamaliza kumtumia wanamuacha na kumkana juu. Anasema narudia tena, mabwana mabugana na makoloni yao. Kwamba okay, wanarudi kwa mabwana na makoloni yao. Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa itapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.